The Playlist.
Wema Sepetu hapa, nasikiliza ngoma tano za The Playlist na Omari Tambwe. Tambwe!
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen. I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist tutakuwa na King Kiba, ana ngoma yake mpya na mastori kibao. By the way, I got more fire energy drink fulani hivi ya kizazi sana, ya moto sana. Yeah man, so nina mzuka wa kutosha. King, inakuwaje?
Sasa bosa, mambo vipi?
Kizazi sasa bosa, eh? I like that.
Mambo more fire.
More fire.
Yep.
By the way, congratulations man, nimeona More Fire imekuja, vitu vya moto sana. Congratulations pia kwa ndoa.
Asante.
Ilichukua muda gani mpaka ukaona this time uje na energy drink yako ya More Fire?
Imechukua a year. That one before ilikuwa ni tulikuwa tumeplan kuifanya hiyo energy drink. That's why ukakuta fans wakawa unaona kama mambo yanachelewa hivi. Wakawa wana create vitu. Mwingine ana edit picture alafu anaandika Kiba energy drink na nini, ushai kuona nadhani?
Yeah. Vidude vinatembea kwenye mitandao ya.
Yeah, mi nilishaona pia. Lakini vile vile process ilikuwa inaendelea kufanyika. Kwa hivyo kitu ambacho nilifanya ni kuimaliza, na process ilichukua a year, mwaka mmoja ili kumaliza hii issue yote.
Oh yeah.
Yeah.
Na jina la More Fire lilikuja vipi? Maanake kuna wengine waliona like sasa jina limekuja na More Fire na nini, alafu hii deal kuna jamaa wa South Africa DJ Sbu, ya? Ilikujaje mpaka ikaja hiyo More Fire hapo?
Kuna founder anaitwa Spiwe wa Mofire, lakini DJ Sbu pia ni partner wake. Kwa hivyo sisi tulichokifanya ni kwamba kwenda kununua Mofire East Africa wao, kwa sababu wana Mofire South Africa. Hicho ndio kitu ambacho tulifanya, tuliingia partnership na tukaifanya. Kwa hivyo that's why mkuta sasa hivi mimi ni mmiliki wa Mofire East Africa, wao ni wamiliki wa Mofire South Africa.
Oh, lakini kumbe partnership ya East Africa DJ Sbu hausiki.
Yeah. Au siki.
Manake kulikuwa kuna swali pia kama uko naye kwenye partnership, mbona kwenye kinywaji hapa kuna picha yako, alafu kama ni partner wako na wote mnafanya entertainment industry, by the way haonekani, alafu pia ni mtu ambaye wengi, mimi mwenyewe nikianza kurudisha record nyuma, hamna ile record ya kufanya naye ngoma au labda mlishawahi kuwa washikaji hivi na nini, unlike wasanii wengine ambao tayari ushafanya nao ngoma, labda inawezekana kulikuwa kuna hizo story, lakini wamekuja kumsikia jamaa imekuja kwenye business na haikuja labda kwenye ngoma na kitu cha namna hiyo.
Yeah. Tuna ngoma mimi na DJ Sbu tayari nadhani ya moto sana.
Ya moto hiyo.
Hii ni kwa sababu tu ya ule urafiki ambao tuko nao sasa hivi. Lakini bado haijatoka. Nadhani tutaifanyia kazi hivi karibuni. Ni nyimbo kali sana.
Yeah.
International sound.
Oh yeah.
Na nimeipenda sana. Nadhani watu walikuwa wanaisikia wakati niko studio siku ile. Tulikuwa tunafanya lazima mambo ya Mofire na nini na nini.
Yeah.
Bonge moja ya nyimbo kiukweli.
Ambayo hiyo ndo mmeshirikiana naye sasa humo ndani.
Yeah, nimefanya na DJ Sbu.
Oh yeah.
Yeah.
Hiyo ya kizazi. Ambaye jamaa anatokea South Africa. Then kuna Yvonne Chakachaka. Last time uliniambia kwamba ingeweza kutoka ile collab na yenyewe process yake imefikia wapi so far?
Kulikuwa na misunderstanding na ilizotokea, lakini bado tunalifanyia kazi hilo. Siko tayari kuwaelewesha kitu gani ambacho kitaendelea, kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinatakiwa zitoke before hata hiyo nyimbo ya mama, lakini plan ilivurugika kidogo, lakini kwa sasa hivi siko tayari kusema, ila kiukweli tuko vizuri.
Again kwenye More Fire, watu wanakuwa na maswali mengi, nadhani wewe unakutana nayo. Katika hii partnership ambayo iko, wanaona labda wewe inawezekana Alikiba ametumika kama tu face off, kama mtu ambaye yuko mbele pale na nini, ni mmiliki 100% wa energy drink ya More Fire, I mean?
Yeah, of course. Ndio. Kama nilivyokuambia before kwamba rights zote za Mofire niko nazo mimi, tumenunua brand, tumenunua brand nzima kwa sababu ya East Africa. East Africa namaanisha Tanzania, Uganda, Mozambique, I mean, sorry, Mozambique, Congo, Rwanda, Burundi, Kigali, even Sudan kama ita penetrate, lakini we own the rights na kila kitu.
Oh yeah.
Yeah.
This time nimeona unatafuta agent. So far imefikia wapi?
Wako wengi sana tena, imekuwa kama usumbufu, lakini tunahitaji wale strong one. Ukishaachana nani, kama kuna mtu anakuwa anahitaji bidhaa tuweze kufanya naye kazi permanent kabisa, kwa sababu nadhani mwamko ni mkubwa mpaka unaogopesha sasa hivi kiukweli. Tumepata watu wengi, Na sasa hivi bado kuna wengine, ila tunahitaji more. More ambao wako serious kabisa na wanaweza kuchukua mofaa nyingi sana. At least iweze kutuwezesha kufungua hata kiwanda hapa mapema zaidi.
Maanake sasa hivi naona ziko produced South Africa, sio?
Mimi nataka Mwenyezi Mungu akijalia, of course, Mwenyezi Mungu akijalia, Mofaya ikifanya vizuri na Watanzania wakiipokea kwa mikono miwili zaidi, na ikatuwezesha sisi kufungua kiwanda hapa kama baba yetu Mheshimiwa Rais anavyosema, Tanzania ya viwanda, basi na mimi niliwezesha hilo, tuna kiwanda chetu hapa Tanzania.
Kuendana na kauli ya Tanzania ya viwanda. Kizazi sana. Umesema maombi yamekuwa ni mengi sana. Kama unaweza kuwa na record haraka haraka kichwani, agents kama wangapi hivi so far?
Siwezi sema, wako wengi sana, fika 100 na nini, sio zaidi ya 100 na kitu, wanaelekea kwenye 200 na kitu huko.
So mchezo.
Yeah.
Na hiyo itakuwepo tu hapa Bongo au itaenda East Africa kwa ujumla?
Sasa watu wote hao wanakuwa wanapeleka nyumba moja moja hapa Bongo au maana
Yani kwa maana ya kwamba
you mean Tanzania?
kwa sababu kinywaji umeniambia market yake na focus East Africa, Afrika Mashariki.
Yeah. Sasa uliposema Bongo unajua mimi nikajua Dar es Salaam.
No, yani itakuwa ni hapa tu Tanzania, yeah, lakini kutakuwa na agents pia wengine kwa sababu najua sasa hivi kuna washikaji wanatusikiliza pia live online kupitia Lil Ommy app and stuff like that.
Tanzania peke yake, of course. Ndio.
Huenda pia na wenyewe wanataka kwenda kimo fire and stuff like that.
East Africa kiukweli tumepata hizo salamu kwamba watu nataka zifike Kenya, wapi Uganda, wapi kote huko Rwanda, wapi Burundi. Wanazitaka sana, lakini tunakwenda kwa process kwa sasa hivi, ila wanaweza wakazitoa wakaziimport katika nchi yao.
Oh yeah.
Kiukweli inawezekana kwa sababu ni kinywaji bana.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tuna deal na Tanzania kwanza nyumbani, and then tunaanza kutoka nje ya nchi.
Yeah. Yeah, swali moja la kizushi kwenye Mo Fire. Mtu wa kwanza kabisa kuinywa alikuwa nani? Alafu nitakuja kwenye top 3.
Anybody mean? Yeah.
Mtu wa kwanza kabisa ile imetoka pale kwa produced kuinywa, kuitest, alikuwa ni nani? Alafu tukitoka hiyo tutaenda kwenye top 3.
You mean in general au katika sisi ambao tuko, sijakuelewa bado.
Katika nyie.
Katika sisi. Of course Alikiba. Mimi mwenyewe.
Hatari eh?
Ajab.
Top 3 katika watatu.
Top manager wangu, timu yangu walionja kwanza. Timu yangu yote ilionja.
Dimples nimemwona yuko mbele sana.
Na Dimples of course, Dimples yuko katika timu yetu bana.
Au sio?
Yeah.
Mama pale nyumbani naye.
Mama alikuja kuionja after alivyorudi.
Oh yeah.
Yeah.
Ile siku ile ya shughuli pale, sio?
Hapana, anaijua before.
Ilikuwa ni okay.
Yeah.
What up, my people? It's your boy Whiskey, and I'm chilling right here with Lil Homie on Times 100.5 FM.
That's right, back again na Alikiba kwenye show la Kibabe the playlist, you already know. Sasa Kiba imetoka Mo Fire Energy Drink, alafu ikaleta tena na ngoma ya Mvumo wa Radi, ya? Ngoma ambavyo nimeiona the video. Mbole ndani kuna placement ya Mo Fire. Kwangu mimi inaweza nikaicount kama ni mara ya pili kinywaji cha Mo Fire kinaonekana kwenye video baada ya video ya Yanje ya Ommy Dimpoz, yes.
Yeah, Ommy Dimpoz, yeah.
Lakini pia kwenye Mvumo wa Radi iko.
Iko.
Na ngoma ambavyo imetoka imepanda kwenye channel yako ya YouTube, haikupanda kwenye channel yako ya Vivo. Lakini tuachane na hiyo. Mimi ambavyo nimeifuatilia nimeona kulikuwa na views zilianza ndani ya saa kama 22 hivi ya views zilikuwa zimestuck. Yani views zilikuwa zimeganda kwa muda wote huo na zilienda mpaka 781,000. Hiyo ni laki. Alafu ikakaa hapo hiyo kwa muda kama wa saa 27 hivi. Ngoma imesikilizia, haiongezeki, haishuki, lakini wakati hiyo inaendelea, video iko number 1 on trending, comment zinaongezeka, likes zinaongezeka, lakini baada ya muda ikashuka kutoka kwenye 781,000 plus ikashuka mpaka kwenye 761,000 plus. Yeah? Kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Kwa sababu pia wewe ulipost kwenye account yako ya Instagram ukasema like mmeongea na YouTube Africa wanashughulikia hilo tatizo, majibu yao yalikuwa ni nini? Issue ilikuwa ni nini?
Issue hapo kiujumla ni unajua hii tatizo ni kwa mara ya tatu au ya nne sasa hivi ishatokea. Imeshatokea katika wasanii wakubwa duniani. Na unajua hackers huwa wanawafuata wale wasanii wakubwa kuchukua Kwa vitu kama hivi. Ni hacking ambayo ifanyika, umeelewa? Kama Drake before ilimtokea, Katy Perry, Despacito pia, na kwa Tanzania Alikiba sasa hivi imenitokea.
Yeah, niliona hiyo Drake. Despacito pia ilitokea.
Katika hilo kiukweli ilikuwa nje kabisa ya uwezo wangu mimi, basi, bila kuwapigia YouTube. YouTube ndo tumewapigia sasa, ndo wana fix na vitu kama hivyo. Yeah, lakini bado haijatulia mpaka sasa hivi, unajua.
Bado imekaa like siku 3 na bado haijafika hata kwenye milioni 1.
Yeah, inapanda mara inashuka mara inapanda, yani ni hivyo, ni vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio hivyo, yani I don't know what to say.
Lakini wakati mnaongea na YouTube, nini ilikuwa ni feedback yao? Yaani taarifa ilikuwa ni nini? Waliuzungumza tatizo ni nini? Kama ni hackers, waliweza labda kuonesha ni nani ambaye amehack, at least kutoa hiyo insight, kutoa picha.
Kiukweli bado hawajatuambia kwa sababu hii swali liko katika uwezo wao. Na nadhani kuspread vitu kama hivi sidhani kama wanaruhusiwa.
Oh yeah. Kwa sababu kuna issue ya nani? Ya video pia kuwa inaendelea. Nadhani Qatar ilikuwa iko katika namba 4 kwenye trending, Oman ilikuwa namba 1 ikaenda mpaka namba 20, Kenya ikawepo namba 4, then Tanzania ikawepo namba 1.
Yeah.
Lakini katika wakati huo huo tena subscribers zilikuwa zinaongezeka kutoka kwenye 246,000 mpaka kwenye 260,000. Hivi vingine vyote vilikuwa vinafanya
Vilikuwa vina function kama kawaida, ni vinafanya kazi, lakini viewers tu ndio walikuwa wameganda. Hivyo yani.
Na sio kuganda, wakashuka.
Views zilikuwa zimeganda afu zikaja zikashuka. Unajua mara ziganda kwa masaa 27. Umeelewa? Wakati huo video ina 750,000 na ngapi?
Na 81, yes.
81,000, umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo hata ukiangalia hapo from there masaa 22 hayo ilikuwa na 700,000. Afu ikaja tena masaa 27. Umeelewa? Ikawa imeganda kwa masaa 27. Imagine mpaka toka masaa hayo kwa masaa hayo yote mpaka sasa hivi ingekuwa ina ngapi? Afu baadaye ikaja ikashuka.
Kwa sababu kibaya zaidi ambacho kilitokea kingine ilikuwa ni kwamba ilienda mpaka kwenye 820,000 plus kutoka pale kwenye 700,000 ikarudi mpaka kwenye 761,000 plus na nini.
Yeah, ndio. Alafu ikarudi tena.
Kuna namna yoyote kwamba zile wasted views wenyewe wanaita hivyo, kwa sababu nimejaribu kufuatilia pia ya kuangalia na mimi kwenye research zangu, inawezekana kama issue hii ikitokea, labda kuna namna ambavyo labda waliwaambia kama kulikuwa kuna views ambazo zilipotea, kuna namna yote zinaweza zika reflect baadaye zikarudi na nini.
Kwa hilo hatuna uhakika, lakini kwa Despacito walirudisha zile views zote. Kwa hiyo inawezekana vile vile ika reflect baadaye. Cha msingi unajua au ni watu tu waweze kuangalia video na kuna nini, kuenjoy muziki na nini. Hivyo tunachotaka sisi at least, as long as watu wanapata ule ujumbe na nini, basi hiyo tuko sawa.
Yeah, kwa sababu pia issue kama hizi zinahitaji like kuwa more secure, kuweka more security kwenye platforms na nini, kwa sababu tayari nyinyi ni watu ambao mko kwenye game, yeah, mnaangaliwa na nini, alafu huko tena unaona like ikitokea issue kama hii hapa, watu wengine especially mafans wengi, kama unaona na kama umepita, wanaanza kuhisi kuna mchezo ambao ulikuwa unafanyika kwa ajili ya hiki ambacho kimetokea.
Kuongeza security ya that's it. That's it. Ndio kitu ambacho tumefikiria kufanya sasa hivi. Yeah. Mafans wamemind sana. Sio tu hao, hata sisi tumekasirika sana kwa sababu hatujategemea kwa kitu kama hichi kitokee, unaelewa? Ni vitu kama ni kweli, kama kuna watu wanasema wanahisi kama kuna watu wanafanya figisu na vitu kama hivyo, utakuwa ni utoto au ujinga. Umeona, kwa sababu it makes sense. Haina maana ni kufanya vitu kama hivyo, lakini kiukweli hamna mtu amefurahia.
Yeah. Channel yako ya Vevo inawezekana labda iko more secure or something.
Yeah, of course ni kwa sababu iko Sony wanaishughulikia na wanaiangalia na ni security moja nzuri sana. Si unajua kule huwezi kuchezea kufanya figisu figisu ambazo hizi zimetutokea huku.
Sony wenyewe wana
Na ya mapenzi yangu mimi kufanya hivyo kwa sababu ni issue yangu ambayo nimeamua kwa hii nyimbo ni East Africa ambayo niitoe na niweze kuintroduce kinywaji changu cha Mofaya. Ndio maana nikaweza kuweka katika account ya YouTube ambayo na post vitu vyangu ambavyo personal mwenyewe, kama nilivyotoa ile nyimbo ya Maumivu Per Day before, nikasema hii ni zawadi kwa watu, kwa hiyo nikaweka katika channel yangu ya YouTube ambayo watu wanaweza kaona, lakini vile vile Sony wanakuwa hawahusiki nayo.
Yeah. Ukaweka kwenye channel ya YouTube kawaida.
Lakini sasa nikitoa ile nyimbo ambayo ya unaelewa hivyo, ndio
Kuimonitor. Kuimonitor, si ndio? Okay, kwa hiyo channel ya YouTube hii unaimonitor wewe mwenyewe tu.
mimi mwenyewe na dealing with it, yeah.
Oh yeah.
Na hivi ambavyo inatokea labda kuna kuwaga na zile emails huwa labda zinatumwa na nini, kama mtu akitaka kufanya michezo hakukuwa na email au chochote kile kilichokuwa kinakuja kwenye NDN.
Kuna watu wanaihandle, timu yangu, kuna watu wanaihandle. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilivyopelekea ni hata sielewi, lakini kiukweli maybe naweza kesho zika reflect zote, ukaona watu wakaona vitu vya kawaida tu, kwa sababu sometimes pia inakuwa ni traffic katika internet, unaelewa? Yaani chochote kinaweza kuwa kimetokea, lakini kiukweli tushaongea nao na wamesema wanalishughulikia hili tatizo, so they're working on it.
Oh yeah. Lakini pia kwa uelewa wangu ninavyofahamu ni kwamba inawezekana umeiweka huku kwenye channel ya YouTube kawaida, kwa maana ya kutaka kutafuta hiyo market ya East Africa, lakini pia Vivo hawaruhusu haya mambo ya kuweka placement, yani product kama hivyo kinywaji nini.
No, wanaruhusu, wanaruhusu, ni kawaida.
Ninavyoelewa mimi wanaruhusu eh?
Kwa hivyo yani kitu ambacho nilichokwambia ni sawa sawa, ni kwamba niliamua hii, unajua hii Mofa ni personal biashara yangu, hawahusiki Sony.
Yeah.
So niliwaambia wakanisupport, wakaniambia sawa, haina shida. So na mziki ambao nimetoa, nimeweka pia Mofaya, hiyo hiyo kawaida, unajua it's worldwide, watu wanafanya business hizo, Samsung, Pepsi, nani wote, unaelewa. So ni kawaida kwa nani, kwa katika mziki.
Oh yeah.
Ila kwa upande wa kitu ambacho nafanya mimi, ili jamaa amenisupport, ameniambia unaweza ukafanya, haina shida, na hata rights za nyimbo na nini napokea mimi mwenyewe kila kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Hii ni mara yako ya kwanza una experience hiki kitu?
Yeah, of course. Mara ya kwanza, of course.
Ni mara ya kwanza na nini?
Yeah, mara ya kwanza.
Alafu imekuja, imeathiri nini kwenye biashara yako, kwenye mziki wako?
Haijaathiri chochote, haijaathiri chochote. Watu nadhani wamepata kile ambacho nilikuwa nakitaka, na sio kwamba wanategemea kwamba mimi nategemea pesa kutoka katika YouTube viewership na nini, hapana. Kiukweli ninachotaka tu mafans wangu waridhike na vile vile waelewe kabisa wanadili na msanii wa aina gani. Tunajua kama kuna hizi business za kuweka maroboti katika YouTube na nini, watu wanajifanya na viewers wengi na nini. Hivi vitu vipo, umeelewa? Tena vipo mzee, I'm telling you vipo sana tu, umeelewa?
Watu wanafanya
Lakini inakuwaje kwa msanii unajidanganya mwenyewe?
kwenye hii game ya mziki nini watu wanafanya hivyo?
Vipo sana boss.
Eh bana, watu umeita roboti hizo, kwa hiyo kunakuwa kuna
Kawaida si unaweka tu pale na inajiview wenyewe, inajiview wenyewe kawaida, sio iko eh.
zinaenda.
So mimi kwa binafsi mimi si wananunua of course, lakini kwa mimi binafsi ninaona ni utoto.
Hizo ni views za kununua, sio?
Mimi nafanya muziki wangu kwa ajili ya watu, kwani nidanganye watu bana? Mimi ni msanii, nachotaka kile ninachokiona kama unaviona katika followers wangu wa Instagram, wale wote wale ni loyal kabisa, ni fans wangu, ni loyal, yani fans ni loyal kabisa, wamenifollow Alikiba, tunataka kumuona Alikiba.
Ile ni actual number unaniambia?
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka mwanzo. Nilikuwa na followers 50,000, nilikuwa na follow watu nikatoa.
Ukawa zero kabisa.
So from there nikaweka zero from there. So ndo nikapata watu mpaka leo.
Yeah.
Sasa hapo you can see kwamba ni kitu gani ambacho nataka katika jamii na mafans wote wanione, waone ni kitu gani Alikiba anataka. Unaelewa?
Kwa hiyo unaniambia wewe like hizi issues zinavyokuwa zinaendelea, manake pia maneno mara nyingi yanakuwepo, watu wananunua views kwa ajili ya hiyo na nini, kwa ajili ya kusogeza, kwa ajili ya hiyo pesa umeniambia YouTube na vitu vya namna hiyo, sio kitu ambacho Alikiba anafanya.
YouTube wanajua ni viewers ngapi ambazo ina count original kabisa ile yenyewe sio fake. Umeelewa? Wanaelewa hii ni fake, hii ni original. Watu huwa wanaweka kawaida tu. Hey.
Sasa kwa kesi yako, kwa sababu watu wanahisi pia again ni figisu figisu kwa comment though, kwa mujibu wa zile comment. Alafu kuna kuwa na wengine wanasema like sio kawaida kwa msanii kama Alikiba kutoa ngoma kama hivyo, Mvumo wa Radi, au sio? Ngoma imekuja na moto wake, King Kiba anashinda hapo na Mvumo wa Radi wenyewe.
Na mvumo wa radi wenyewe.
Last time ngoma yako ya Seduce Me iliweka rekodi, kuvunja rekodi actually ya kuhit million views kwa muda mchache sana, ndani ya kama saa 38 hivi ya.
Kabisa. Kwa muda mchache sana.
Lakini this time watu wale King Kiba fans wanakuwa disappointed kuona kwamba kuna nini ambacho kimetokea mpaka hii video haijafikisha milioni mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa sababu wakati mimi napanda hapa ilikuwa iko kwenye 800,000 na kitu, labda inaweza kama imefika kwenye 900,000 sasa hivi.
Alafu inashuka.
Alafu kuna wakati by the way ilifika mpaka 777,000. 777 nilinoti hiyo.
Imagine. Unajua ni mapenzi yao kuona hivyo. Umeelewa kwamba at least watu wengi wanaangalia na nini. Lakini Sio kusema kwamba eti wamekaa wana views na nini na nini na nini, ni mali tu watu wana view na view. Watu wana enjoy muziki. Wana enjoy muziki na ukiangalia umemfikia kila mtu. Sasa lakini mbona viewers hawabadiliki? Umeelewa? Kwa kitu kama hicho hakimfurahishi mtu yoyote. Umeelewa? Japokuwa hata mimi mwenyewe nasema kwamba ni as long as kwamba watu wameona video na bado wana enjoy muziki na wanaangalia nini na nini, that's okay.
Yeah.
Kama hao hackers wanahisi kama mimi naweza nikawa napata sana katika hizo viewership na nini, hapana. Mimi nafanya muziki ambao na najua wapi napata hela katika muziki wangu na naendelea vizuri.
Oh yeah. Utegemee hizi views sijui nini.
Hapana, yani ninachotaka tu watu waweze kuenjoy muziki wangu na sitokuja ukasikia Bilali sijui kaweka robot katika nani ili mradi tu wapate. I make sense.
Oh yeah.
Mimi muziki wangu najua ulipofika.
Credit. Oh yeah. Credit ya kupata views milioni 1 ndani ya muda mchache, manake wengine ndio wanaona hapo ndipo hasa Alikiba alikuwa anatafutwa.
Iliwastua sana last time katika Vivo. That's why sasa hivi naona kama watu wamepanga kabisa, sasa hivi tufanye hivi. You know? It makes sense. Ndio maana nasema sitaki kusema kitu ambacho kinaweza kukera jamii, lakini kiukweli mimi sioni sababu ya mtu kufanya hivyo. Haina maana.
Ile of course ile Seduce Me ile ambayo ilikuwa kwenye Vivo na nini, reaction yake ilikuwa kubwa sana ya, kwa sababu kila mtu ndo alikuwa anaizungumzia ilivyotoka, jinsi ambavyo record ilivyofanya, alafu ndani ya muda mchache tena ikaenda kwenye milioni 2, milioni 3, milioni 4 mpaka milioni 5 kwa muda mchache sana. Unahisi hili tatizo la kufikisha views milioni 1 kwa muda mchache ndio inawezekana hii channel imefanyiwa figisu?
Boss, siwezi kuhisi chochote. Siwezi kuhisi chochote, lakini kiukweli labda kwa mshtusho ambao uliwashtua watu wengi, hata mimi mwenyewe katika nyimbo ya Seduce Me, nadhani labda hackers walijiandaa katika hilo swala, au labda wamepewa kazi, au labda wamefanya nini, unaelewa? Unajua kila mtu anaishi watu wengine wanaishi kupitia migongo ya watu wengine, unaelewa?
Oh yeah.
Mpaka wadandie. Sitaki kusema mengi katika hilo, nadhani inatosha.
Oh yeah. Mvumo wa Radi, au sio? So yes, right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Kuna nyimbo naipenda sana ya Justin Timberlake, Say Something. Napenda production yake. Na nimependa sana production na jinsi alivyoimba. Alivyoimba sana, lakini more nimependa sana production.
Oh yeah.
Yeah.
Production ndio umechizika nayo. So yes, Justin Timberlake, boys and girls, ladies and gentlemen, say some, then I'll be back na King Kiba, do not go nowhere.
The playlist.